Karibu katika makala maalumu ihusuyo Ekaristi Takatifu na maadhimisho ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Msimulizi wako ni Rose James Kipeleka. Tuanze kwanza kwa kukumbushana machache juu ya maana ya Ekaristi Takatifu. Kwa lugha rahisi twaweza sema Ekaristi Takatifu ni Yesu mzima, Mungu mtu, chini ya maumbo ya mkate na divai. Jina hili linatokana na neno la Kigiriki Ekaristo, likimaanisha tendo la kushukuru lililotumiwa na Mtume Paulo na Wainjili katika kusimulia karamu ya mwisho ya Yesu na mitume wake, lakini pia muujiza uliotangulia ambao Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000. Jina hili linaonyesha mazingira ya sala ya matukio hayo ambapo Yesu alimwelekea Mungu akimshukuru kwa vyakula na kinywaji alivyoshika mkononi, tena alifanya kabla hajawagawia wanafunzi wake. Kwa hakika, shukrani ndiyo msingi wa Yesu kwa Baba maisha yake yote. Hata ulipofika wakati wa kutolewa awe kafara ya wokovu wa watu, twaweza pia kurejea waraka ule wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi 25. Pengine tunajiuliza, kwa nini Ekaristi inahusisha mkate na divai? Nikwambie tu ya kwamba Yesu alitumia mkate na divai kwa sababu vilikuwa vya maana sana katika utamaduni wa taifa lake na katika Agano la Kale. Mkate ulikuwa chakula cha kawaida na divai kinywaji cha karamu. Basi kwa wakati wako, soma kile kitabu cha Zaburi ya 104 aya ya 15. Hivi vyote vilitokana na chembe za ngano na matunda ya mzabibu ambavyo Yesu mwenyewe alijifananisha navyo. Waweza kurejea kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 24 na pia kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 5. Ngano na divai baada ya kulimwa vilihitaji kusagwa ama kusindikwa ama kushinikizwa, matendo ambayo yanadokeza tena mateso yake pamoja na kazi ya Yesu katika hali ya kibinadamu. Lakini pia wingi wa chembe na wazabibu zinazoungana ziwe mkate na divai unamaanisha umoja wa waamini ndani ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima vitumike daima mkate na divai na si vinginevyo. Wakati mwingine watu wanapokea umbo la mkate tu kwa lengo la kukwepa umwagaji wa damu ya Kristo na hata kurahisisha ibada, hasa kama washiriki ni umati mkubwa wa watu. Lakini anayekula umbo la mkate hapokei sehemu tu ya Yesu, bali anampokea mzima, yaani mwili na damu, roho na hata umungu. Lakini pamoja na hayo, daima ni lazima walau padre ama shemasi anywe umbo la divai. Hatimaye Yesu alitumia divai kuashiria ishara ya damu yake ili wafuasi wake waweze kushiriki mateso yake na kisha kushiriki kila mwaka karamu ya Pasaka, ambapo wote walikunywa divai mara nne. Safari ya mwisho alikamilisha miujiza yake kwa kuigeuza iwe damu yake. Kwa lugha nyingine pia twaweza sema Ekaristi ni ibada iliyowekwa na Yesu Kristo wakati wa karamu ya mwisho, usiku ule wa kuamkia Ijumaa Kuu, yaani ile siku ya mateso na kifo chake msalabani. Hivyo kanisa tangu hapo linaendeleza ibada hiyo maalumu na ya msingi katika mazingira mbalimbali. Simulizi la Mtume Paulo linafanana na lile la Mwinjili Luka na kufuata jinsi Ekaristi ilivyoadhimishwa kati ya Wakristo wa mataifa. Kumbe basi, Mwinjili Marko na Mwinjili Mathayo waliripoti adhimisho lilivyokuwa kati ya Wakristo wa Kiyahudi. Karne zilizofuata, ibada hii ilizidi kubadilika, hasa ilipotenganishwa na mlo wa kawaida ulioendana nayo awali. Badala ya mlo huo, ibada iliunganishwa na masomo ya neno la Mungu. Unahisi nimekuacha mahali fulani? Ngoja nikwambie. Ekaristi inaadhimishwa kwa mpangilio wa kupanda. Na maanisha ya kwamba waamini wanalishwa neno la Mungu katika mimbari, halafu mwili na damu ya Kristo katika altare. Vilevile sehemu ya kwanza, yaani liturujia ya neno, inaleta masomo yakiwa na kilele katika Injili. Halafu Katika sehemu ya pili, liturujia ya Ekaristi, padre anafuata alichofanya Yesu katika karamu ya mwisho. Kwanza anatoa mkate na divai, yaani kuandaa dhabihu, kisha anashukuru juu yake, yaani sala kuu ya Ekaristi inayogeuza dhabihu, na baada ya hapo kuwapa waamini, yaani komunyo, kilele cha yote ambayo inawageuza ndani ya Kristo. Nikualike tupate nafasi ya kufahamu mengi zaidi kuhusu Ekaristi Takatifu, hasa tunaposherehekea sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuungane na Padre Matias William Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo, Provinsi ya Tanzania, akitupa tafakari yake juu ya maadhimisho ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni kiini cha kanisa na maisha ya Mkristo, hivyo kanisa limeona ni vyema kusherehekea tena fumbo hili kwa shangwe, maandamano na furaha kubwa zaidi, kwani Ekaristi ni kiini cha sakramenti nyingine zote. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo kwa muujiza alikuwa anafanya maandalizi ya kuja kusimika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tuangalie namna Yesu alivyofanya hayo maandalizi. Kwanza kabisa aliwakusanya watu jangwani, akawafundisha, akawaponya na baadaye akafanya muujiza mkubwa wa kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Ndugu wapendwa, ndivyo ilivyo katika ibada ya misa takatifu. Kwanza tunakusanyika tukiwa na njaa ya kiroho ya kushibishwa kwa neno na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo katika ibada ya misa takatifu kinachofanyika ni kama kile alichokifanya Yesu. Kwanza tunasikiliza neno la Mungu na mahubiri, baadaye muujiza wa kugeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu unafanyika, nasi tunakula na kusaza. Pili, Yesu alikuwa anawaandaa mitume ili waje kuwa wahudumu wa sakramenti ya Ekaristi. Kwani tumesikia baada ya muujiza Yesu aliwapa wale mitume wawagawie watu ile mikate na samaki. Hivyo sio kila mtu ni mhudumu wa sakramenti ya Ekaristi, bali ni wale walioandaliwa, waliofundishwa na kuwekwa wakfu. Tatu, tumesikia Yesu alitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Ndugu wapendwa, kwa maneno hayo hayo Yesu alisimika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na ndivyo mapadri wanavyofanya wakati wa mageuzo. Wanatoa mikate na divai kwa mikono yao kama alivyofanya Yesu. Nne, tunaambiwa walikula na kusaza. Ndugu wapendwa, ndivyo ilivyo katika ibada ya misa takatifu. Nasi tunakula na kusaza hiki chakula cha kiroho na kinachobaki kwenda kuhifadhi tabernakulo. Kula na kusaza maana yake walilizika na kutosheka na kile chakula ambacho Yesu aliwapatia, walioondoka wakiwa wameshiba, wakiwa na furaha, wakiwa na amani. Ndugu wapendwa, ndivyo inavyopaswa kuwa katika ibada ya misa takatifu. Wakristo wale na kusaza, watosheke na mafundisho, washibe mafundisho, baadaye washibe sakramenti ya Ekaristi Takatifu, warudi nyumbani wakiwa na furaha, wakiwa na amani. Katika hili mapadre tunapaswa kujiuliza, je, Wakristo wanapotoka katika ibada ya misa takatifu, je, wanatoka wakiwa wameshiba kiroho kwa neno na sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Je, wanarudi wakiwa na furaha na amani? Je, wanatoka wakiwa wamekula na kusaza au wanatoka wakiwa wamesimangwa na kukatishwa tamaa? Watumishi wa Mungu, tutambue ya kwamba sisi ndio wahudumu wa haya mafumbo matakatifu. Nanyi Wakristo mnapaswa kujiuliza, je, mnaporudi nyumbani baada ya misa takatifu, je, mnakuwa mmekula na kusaza? Je, mnakuwa mmeshiba kiroho? Je, mnaondoka mkiwa na furaha na amani? Ili kushiba kiroho, mnapaswa kushiriki kikamilifu ibada ya misa takatifu, kuanzia mwanzo mwa ibada hadi mwisho mwa ibada. Ukichelewa ibada ya misa takatifu, hutaweza kushiba kiroho kikamilifu. Ukiwahi kuondoka kabla ya baraka ya mwisho, huwezi kushiba kiroho katika ukamilifu wake. Ukiwa na mawazo mengi wakati wa ibada ya misa takatifu, huwezi kushiba kiroho kikamilifu. Usiposikiliza vizuri masomo na mahubiri, Huwezi kushiba kiroho kikamilifu. Usiposhiriki kikamilifu maadhimisho ya Ekaristi, huwezi kushiba kikamilifu kiroho. Usipoitikia kikamilifu sehemu unazopaswa kuitikia katika ibada ya misa takatifu, huwezi kushiba kiroho, na hivyo utarudi nyumbani huna furaha na amani ya kutosha, kwani kwa sababu zako binafsi utakuwa umeshindwa kula na kusaza. Maana yake chakula kimeandaliwa na Yesu mwenyewe kupitia padre, lakini wewe utakuwa umeshindwa kula na kusaza. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anataka tusaidiane kwa ukamilifu. Mtu alizike na kile ulichomsaidia, mtu afurahie na kile ulichomsaidia. Kila mmoja kwa nafasi yake katika kazi ambayo unaifanya, unapaswa kujiuliza, je, unamsaidia mtu katika ukamilifu? Je, anatosheka na kuridhika na kile ambacho umemsaidia? Je, baada ya kumsaidia anaondoka akiwa na furaha, akiwa na amani? Bwana wetu Yesu Kristu anataka tusaidiane kwa ukamilifu wote. Tano, Yesu aliwaambia kisipotee hata kipande kimoja. Walikusanya vikapu 12. Yesu alikuwa anafanya maandalizi ya kuisimika sakramenti ya Ekaristi kwa kuwahimiza kisipotee hata kipande kimoja. Ndugu wapendwa, sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunapaswa kupokea kwa heshima na adabu na kuhakikisha kwamba hata kipande kidogo hakidondoki chini. Kukidondosha hata kipande kidogo cha Ekaristi maana yake ni kumdondosha Yesu mwenyewe. Kukikanyaga kipande kilichodondoka ni kumkanyaga Yesu mwenyewe. Siku hizi maeneo mengi tunapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu mkononi. Tujiulize, je, tunapokea kwa heshima na adabu? Je, tukiisha kupokea, je, tunahakikisha hata kipande kidogo hakibaki mkononi? Je, baada ya kumla Yesu, je, unahakikisha hakuna kipande kilichobaki mkononi ambacho kinaweza kudondoka na kukanyagwa na watu wengine? Ndugu wapendwa, kama Yesu alisisitiza kwamba ile mikate ya kawaida kisipotee hata kipande kimoja, je, inakuwaje tunaidharau sakramenti ya Ekaristi na kudondosha chini vipande vya Ekaristi baada ya kupokea au kufutia kwenye nguo? Huko ni kuikufuru sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo Yesu alikuwa anafanya maandalizi ya kwamba atakapoisimika sakramenti ya Ekaristi Takatifu tumpokee kwa heshima, kwa adabu, wala kipande kisidondoke. Sita, Yesu alifanya muujiza wa kuongeza mikate mitano na samaki wawili hadi kutosha kulisha watu zaidi ya 5,000. Hapa Yesu alitaka kuwafundisha wanafunzi wake suala la imani, kwamba sakramenti ya Ekaristi Takatifu inahitaji imani, kwamba kama ameweza kufanya muujiza huo mkubwa, pia atafanya muujiza mkubwa wa kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kuwa na imani thabiti juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Bila imani hatutaamini juu ya uwepo wa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hapa tunapaswa kujiuliza, kwa miujiza mingi aliyoifanya Yesu ya kutakasa, kuponya, kufufua, kutembea juu ya maji, je, angeshindwaje kufanya muujiza wa kubaki katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Tuamini ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu yote yawezekana. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 23 hadi 26, Mtume Paulo anawaeleza Wakorinto namna Yesu alivyoisimika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo itadumu mpaka Yesu atakapokuja tena. Sadaka hii ni ukumbusho wa mateso na kifo cha Kristo. Paulo anawaandikia Wakorinto ni baada ya changamoto kujitokeza Korinto, kwani kulikuwa na changamoto kubwa ya ubaguzi. Sababu ya ubaguzi ilikuwa ni vipaji. Baadhi yao kutokana na vipaji walivyokuwa navyo walijiona bora zaidi na kudharau wengine. Sababu nyingine ya ubaguzi ilikuwa ni mali, ubaguzi kati ya matajiri na maskini, wenye nacho na wasio nacho. Ndiyo maana Paulo anasisitiza juu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwamba inapaswa kutuunganisha sote, kwani Yesu hakuonesha ubaguzi wowote. Yesu alisema, twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote. Ni maneno yanayotumika katika mageuzo na ni maneno yaliyotumika na Yesu mwenyewe na hayaoneshi ubaguzi wowote. Yesu anawaalika watu wote wanaomwamini washiriki karamu hii. Hivyo Paulo anasisitiza hakuna haja ya ubaguzi, bali wanapaswa kushirikishana wote hivyo vipaji walivyo navyo.
Matajiri wawashirikishe pia maskini hizo mali walizonazo. Wanapaswa kushirikishana hizo mali pasipo ubaguzi. Mwenye chakula na ampe asiye na chakula, mwenye kinywaji na ampe asiye na kinywaji, mwenye nguo na ampe asiye na nguo. Ndiyo maana ya maneno twaeni mle nyote, twaeni mle nyote. Hivyo sakramenti ya Ekaristi inatuunganisha sote na inatutaka tuwe watu wa sadaka, kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu. Melkisedeki alishirikisha chakula chake, mkate na divai, kwa muhitaji. Nasi vipaji tulivyo navyo, vyakula tulivyo navyo, vinywaji tulivyo navyo, nguo tulizo nazo, tuwashirikishe wahitaji. Kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu inatukumbusha na sisi ya kwamba tunapaswa kuwa chakula cha kiroho kwa wengine. Kama Yesu alivyojitoa kwetu, amekuwa chakula cha kiroho ili sisi tuweze kupata uzima. Sisi nasi tunapaswa kuwa chakula cha kiroho kwa wengine. Tunapaswa kujimega, tunapaswa kuwa sadaka kwa kuwasaidia wahitaji, yatima, wajane, wafungwa. Kwa kufanya hivyo na sisi tutakuwa sadaka kwa wengine. Ndugu wapendwa, kupitia sherehe ya leo ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo mambo mengi ya kujifunza na mafundisho mengine tumekwisha kupata kupitia masomo yetu ya leo. Na sasa tuangalie kwa ufupi fundisho moja. Kwa nini Yesu alitumia mkate na divai kugeuza kuwa mwili na damu yake? Ndugu wapendwa, Yesu alitumia mkate na divai kugeuza kuwa mwili na damu yake kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, chakula kikuu cha Wayahudi ilikuwa ni mkate na kinywaji chao kikuu ilikuwa ni divai. Ndiyo maana hata kuhani mkuu Melkisedeki alipoenda kumlaki Abrahamu ambaye alikuwa ametoka vitani na ana njaa, Melkisedeki alichukua mkate na divai. Hata Yesu alipowafundisha sala ya Baba Yetu alitaja mkate, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Hata muujiza aliyofanya wa kuongeza mikate mitano ni kwa sababu walikipenda sana mkate pamoja na divai. Jangwani taifa la Israeli walikula mikate. Mungu aliwashushia mikate kutoka mbinguni. Na katika sherehe zao divai haikukosekana. Ndiyo maana Yesu katika harusi ya kule Kana, divai ilipoisha, alifanya muujiza wa kugeuza maji kuwa divai, kwani divai ilileta furaha katika sherehe. Wayahudi walipenda sana mkate na divai. Hivyo Yesu aliamua kubaki katika vitu walivyovipenda, akavitakatifuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Yesu alitaka wampende na wamle kila siku kama walivyokula na kunywa kila siku mkate na divai. Yesu anageuza mkate na divai kuwa chakula na kinywaji cha kiroho. Kama walivyokula mkate kila siku, sasa kila siku wale chakula cha kiroho ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kama walivyokunywa divai kila siku, na sasa kila siku wanywe kinywaji cha kiroho ambayo ni damu ya Yesu Kristo mwenyewe katika Ekaristi. Kama walivyopenda vitu hivyo, sasa wampende Yesu na kuona wakimkosa hakuna uhai. Kama wanavyokosa mkate wa kawaida wanakufa, vivyo hivyo wakikosa Ekaristi watakufa kiroho. Hivyo nasi tunapokosa Ekaristi Takatifu tunakufa kiroho. Sababu ya pili ya Yesu anajificha katika maumbo ya mkate na divai ili sote twende tukampokee pasipo woga, kwani asingejificha kwa namna hiyo tungeogopa kwenda kumpokea, kwani katika maisha yetu tumezoea kula na kunywa nyama ya wanyama na damu ya wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku. Hatujazoea kula na kunywa damu na nyama ya mtu. Yesu alitambua endapo asipojificha katika vitu tulivyovizoea, yaani mkate na divai ambavyo tumezoea kula na kunywa, tusingeenda kumpokea. Tuombe neema ya kushirikishana mali zetu, vipaji vyetu, vyakula vyetu na wahitaji, kama Yesu alivyotushirikisha mwili na damu yake katika Ekaristi, ili tupate uzima, kwa kutuambia, twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Na shahidi waungama, njogeeni Sakramenti kuu, mwili damu ya Yesu, ndiyo sakramenti kuu.
Naamini ya kwamba umepata uelewa mkubwa juu ya sikukuu hii kubwa, ambapo kikanisa pia wapo baadhi ya waamini wenzetu wamempokea Kristo kwa mara yao ya kwanza. Na maanisha wamepokea sakramenti kuu ambayo inamaanisha tendo la shukrani. Kwa namna ya pekee ni mshukuru Padre Matias William Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania aliyetupa tafakari nzuri juu ya maadhimisho ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante pia kwa Nemes Victor Michael aliyehakikisha ya kwamba makala hii inakufikia popote pale ulipo. Pia ni kushukuru sana msikilizaji wangu kwa kuwa nami siku hii ya leo. Lakini kumbuka ya kwamba hii ni sherehe inayoadhimishwa baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, lakini pia siku ya Alhamisi Kuu ndani ya siku tatu kuu za Pasaka. Siku hiyo hatuadhimishi kwa shangwe kwa sababu tunaanza kutafakari mateso na kifo cha Kristo. Hivyo kanisa likaweka nafasi nyingine ili kuadhimisha kwa shangwe zaidi. Ndiyo Alhamisi baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu au Jumapili inayofuata ili kuwawezesha waamini kushiriki kwa wingi zaidi. Ni sherehe ambayo tunaandamana na Yesu katika mitaa mbalimbali, na maanisha sherehe ya Ekaristi. Kwa hiyo, tunapotafakari Ekaristi iliyo neno la Kiyunani ambalo linamaanisha kushukuru, katika desturi ya Kiyahudi, kila mlo ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa mambo yake mema. Katika kila misa tunatenda kama makuhani wa uumbaji, tukitoa shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya uhai na kwa ajili ya mambo mengi anayotujalia. Hata hivyo, maneno yaliyotumika na Wakristo wa kwanza katika Matendo ya Mitume kuhusu Ekaristi ni kuumega mkate, karamu ya Bwana na mkutano wa Ekaristi. Leo hii twasikia maneno mengi zaidi: meza ya Bwana, karamu ya Bwana, mwili wa Kristo, kuumega mkate, mkutano wa Ekaristi na mengine mengi. Mimi ni Rose James Kipeleka. Tushirikishane tone la upendo. Pendo, pendo.